Statistiki sio nzuri sana lakini sio mbaya, lakini so tunaendelea.
Imekuwaje sio nzuri sana, sio mbaya? Tulishazoea kuona nzuri kutoka kwa Max.
Nikisema sio nzuri sana ni kwa sababu mpaka sasa nina magoli mawili tu kwenye ligi na assist tatu. Nikisema sio mbaya sana kwa sababu tumekuwa na muda ambao haujakuwa rahisi kwetu. Tumecheza mechi nyingi, alafu mechi nyingine tumecheza mechi ambazo zimekuwa na intensity kubwa kwenye muda mfupi. Kwa hiyo kidogo kuna namna unakuwa unakosa energy kidogo.
Kwa misimu mitatu mfululizo unaendelea kucheza vizuri katika ligi. Tofauti na mbanano wa ratiba kama ambavyo umeelezea, kipi kingine ambacho kinafanya Maxi pengine asiwe kwenye ubora ambao tulimuona kwa msimu wa kwanza, wa pili huko nyuma?
Nadhani nimecheza sana. Nimecheza sana.
Umechoka?
Hapana, siwezi kusema uchovu, lakini nimecheza sana. Nimecheza sana, kuna namna fulani hata mwili mwenyewe, hata wewe kwenye kazi yako ukitumika sana, kuna muda uta drop kidogo na ili breathe kidogo na uta.
Pengine labda uzungumze na kocha labda akupe likizo ili upate muda wa kupumzika sasa.
Likizo kwenye kazi yangu sasa nitafanyaje?
Haiwezekani.
Hapana, haiwezekani.
Inabidi tu uendelee kupambana.
Nitaendelea kupambana.
Lakini ukweli umechoka.
Hapana, sina uchovu ile ya kuweza kusema nimechoka.
Sana hujachoka.
Hapana. Hapana, kwa sababu mechi nyingi tunacheza dakika 90.
Yeah.
Yeah, so ni hivyo tu, muda inafanya hivi.
Muda unaenda.
Inafanya kama kupanda na kushuka niseme hivyo.
Inapanda na kushuka.
Kuilinganisha Yanga hii na msimu ya nyuma tofauti yake ni nini? Mbali na kuwa kileleni pale na kupata unbeaten mpaka hivi sasa, tofauti yake ni nini? Yanga hii na Yanga ya msimu ya nyuma.
Nikisema nijibu hapa, yani naweza kukosea watu wengine, lakini
Eh?
Yanga ya mwaka wangu wa kwanza na labda ya mwaka huu kidogo kuna utofauti mkubwa kwenye ubora wa wachezaji.
Kuna sehemu sio bora. Yaani kuna wachezaji ambao sio bora.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji. Kwa namna tu ubora ambao wachezaji labda wamekuwepo hapa walikuwa nao labda sio sasa hivi. Hata mimi mwenyewe pia nipo ndani ya hiyo.
Nini sasa kifanyike ili ule ubora wa msimu wa kwanza wakati unajiunga na Yanga urudi tena?
Wewe si unajua? Unajua kitu gani kinatakiwa kifanyike?
Nini mimi sijui.
Kwa
Hatujajua, ndo maana tunahitaji kufahamu kwamba tumuone yule Max pia Nzengeli.
Maoni yako.
Mimi nadhani timu ina ni society nzima, ni kama industry mzima. Kwa hiyo inaanza juu mpaka inashuka mpaka kwenye mtu ya chini. Kwa hiyo nadhani watu wa juu wanaona, wa katikati mpaka wa chini wanaona. Kwa hiyo kwa namna yoyote au lingine, kwa kuwa wanaona, nadhani muda huu pia hauwezi kufanya tena chochote. Kwa hiyo lazima tu tuendelee hivyo mpaka tutakapomaliza msimu.
Ina maana unakubaliana na kwamba kwa sasa kichi ambacho kinaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, watu wakizungumza kwamba kuna upungufu kidogo kwa dirisha kubwa na dirisha dogo ambalo lilifanyika. Ina maana watu wavumilie na kusubiri dirisha kubwa, kuna kitu ambacho kitakuja pia.
Mimi nadhani ndio hivyo, kwa sababu timu ina viongozi na ina watu ambao wanaangalia mpira na ligi zingine za mbalimbali. Kwa hiyo naamini
Unahisi kwamba kuna kitu ambacho kimemisi katika dirisha dogo pia katika usajili?
Hayo sasa sio mambo yangu, siwezi kuyaingilia kabisa.
Nzengeli, nataka nijue kitu kimoja. Unafuatiliaga maoni kutoka kwa wachambuzi wa soka wa hapa nchini?
Sio sana mimi mtandao mara chache sana, mara chache.
Sio sana.
Sio sana, mara chache sana.
Fuatiliage sana. Lakini kuna baadhi ya maoni wewe mwenyewe huwa yanakufikia.
Labda ukiingia hivi, kuna mimi naweza kufanya hata wiki mzima sijaingia Instagram au TikTok. Naweza kufanya hata wiki sijaingia, lakini nikiingia kuna muda ukiingia utakuta tu labda mtu ameandika, unasoma, unapita.
Hakuna siku kukutana na andiko likakukata hivi?
Kuna siku moja niwahi kukutana na mtu ameandika, sasa simjui. Sasa nitajuaje mimi siingiage sana.
Yeah, mashabiki tu hao.
Nadhani imekuwa moja yenu. Imekuwa imenigusa, lakini kwa imenigusa kuna njia fulani imekuwa na ukweli ndani yake, kwenye mambo ambayo yeye aliandika.
Yeah.
Kwa hiyo nimekubali na hayo na nikasema hapo ni mimi kufanyia kazi.
Maxi, unawaahidi nini sasa wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea duru la pili hili, watarajie nini kutoka kwenu kama wachezaji, kwa sababu wamekuwa na imani kubwa sana na nyinyi?
Mimi sifanyi sana ahadi, sipendi kupromise. Wao waendelee kupambania, kusupport na kupambania timu, sisi pia huku ndani tunaendelea kupambana na kusupport timu kwa namna ambayo tutakavyoweza.
Sawa sawa.